Kwenye safari ya Kumepambazuka. Radio One Stereo bado iko na wewe asubuhi hii, na sasa ni habari nyepesi.
Nikualike msikilizaji wa Radio One Stereo katika habari nyepesi nyepesi, ili mimi na wewe tuweze kusafiri pamoja kuangalia visa na mikasa vinavyoendelea kutokea sehemu mbalimbali ulimwenguni. Hizi ni nyepesi nyepesi pekee ambazo zinakujia kupitia Radio One Stereo. Kule Johannesburg, yule mchungaji maarufu wa visa vya ajabu nchini Afrika Kusini amemwamuru muumini wa kanisa lake kuingia ndani ya jokofu na kukaa humo kwa muda nusu saa bila ya kufa wala kupatwa na madhara yoyote. Kabla ya tukio hilo lilowafanya raia wengi wa Afrika Kusini kuitaka serikali mdhibiti mchungaji huyo. Mwaka jana mchungaji huyo aliwaamuru waumini wake kula nyasi kama mbuzi au ng'ombe ili wajikaribishe zaidi kwa Mola wao. Katika tukio la sasa, mchungaji huyo anayefahamika kama Mtume Fanuel alimtaka muumini huyo msichana mwenye umri wa miaka 23 aingie ndani ya jokofu lililoganda barafu na kisha akamfungia ndani ili kuonyesha kwa kifo ni amri ya Mwenyezi Mungu tu na akisababishwa na majanga. Na baada ya kumuingiza na kumtoa baada ya nusu saa akiwa hai, Mtume Fanuel alimuuliza muumini huyo alihisi nini wakati alipokuwa ndani ya jokofu. Ndipo muumini akajibu kwamba alikuwa anasikia joto kali. Lakini kumbuka jokofu lilikuwa limeganda kwa barafu kali. Lakini muumini yule alipotolewa na kuulizwa alihisi nini, yeye akasema alikuwa anajihisi joto kali mno. Lakini kule Kuwaiti, kidume mmoja raia wa Kuwaiti ameuawa wanawake wanne kwa mpigo baada ya mke wake wa kwanza aliyemtaliki kumwambia kuwa hakuna mwanamke anayeweza kukubali kuolewa naye tena. Kabla ya kuambiwa maneno hayo na mtalaka wake, kidume huyo alidumu na mke wake wa kwanza kwa muda wa miezi 3 tu na kuachana kwa visa na maneno ya karaha toka kwa mke huyo wa awali. Na baada ya kuachana na mtalaka wake ambaye ni mkubwa kiumri kuliko yeye, ndipo kidume huyo alipoanzisha mkakati wa kutafuta wachumba wengine wanne na akafanikiwa kupata wanawake warembo wanne tena vijana kuliko yeye. Katika kumrusha roho mtalaka wake, kidume huyo ambaye jina lake halikutajwa alitumia mahari ya shilingi milioni 15 za Kitanzania kwa kila mke mmoja, na ametumia jumla ya shilingi milioni 90 za kwenda fungate, na fedha zote hizo akiwa amepewa na wake zake wa sasa ambao ametoka katika koo za kitajiri. Saa 2 yaelekea kuwa na dakika 3 hapa nyumbani. Msikilizaji, tuwe tunaridhika na tunachopata, na mara nyingi ukipewa kitu ridhika, sio kutaka zaidi ya kile, kwani huenda akakukuta kama aliyomkuta kidume huyu. Jamaa mmoja alikuwa anaokota chupa za plastiki ili akaziuze. Akiwa katika harakati zake hizo za kuokota chupa, mara akaokota chupa moja ya ajabu kidogo, ilikuwa na mfuniko ndani ikiwa imejaa. Jamaa alipookota ile chupa akaamua kuifungua. Alipoifungua tu moshi mzito ukatoka ndani ya ile chupa. Kumbe ni jini lilikuwa limefungiwa ndani ya chupa ile. Lilipotoka tu jini likamwambia jamaa alikuwa anatetemeka kupita maelezo, kijana, asante sana kwa kuniweka huru sasa. Sasa nami nina zawadi kubwa sana kwako. Omba vitu vile vyovyote vipendavyo, nami nitakupatia sasa hivi, kwa sababu wewe umenifanya nimekuwa huru kwa kunifungua kutoka ndani ya chupa hii. Jamaa huku jasho linamtoka akasema anaomba apatiwe hela za kutosha kujenga majumba, kufungua biashara kubwa kubwa na kununua magari ya kifahari. Alipomaliza kusema vile, lile jini likampa jamaa fuko lilojaa hela, tena dola 100 100 za Kimarekani. Baada ya jamaa kupokea lile fuko la hela, jini akamwambia, haya, nipe ombi lako la mwisho kabla sijatoweka eneo hili. Baada ya jamaa kuambiwa vile, basi akasema, nataka unigeuze niwe kitu ambacho akina dada wa kisasa wanakipenda mno. Kwa ombi lile kuwa anataka ageuze awe kitu ambacho akina dada wa kisasa wanakipenda sana, pale pale bila kupoteza muda, lile jini likamgeuza jamaa akawa simu, tena Samsung.
Tanzania's favorite radio station.